Your people voted for you. Kulikuwa na mama mboga, kulikuwa mtu wa mkokoteni, wa boda boda. You gave that person manifesto mzuri because now you wanted at that time the so-called president mwenye una support apite na ulikuwa pia unataka apite. Huyu mama mboga mwenye hana pesa, ukisema alipe school fees na eCitizen and you are forced to pass that bill in parliament, are you really considering that person ama wewe ni tumbo yako ilikupeleka? Because honestly we must speak these things and we must become honest with ourselves that these people must represent us, or otherwise 2027 kila mtu aende nyumbani.
Brenda, kuna kitu.
But what I want to also tell mwananchi is that be cautious. TV usifunge, simu online, enda 24 hours, kuwa na data. Ukiona kitu iko live parliament, go listen what your MP is saying. MP wako akipitisha mswada yoyote ambayo inakuumiza 2027 kanyaga nje na asikanyage ground.
Asikanyage ground. Asikanyage ground. Yeah.
In fact, if you hear your MP supporting the bill ya Citizen, aseme wanafunzi walipwe school fees na eCitizen, especially hiyo, na unajua kuna mama mboga ako pale na wewe ni mwananchi, make sure that your MP ground is hostile. Akipatikana kwa matanga anatandikwa, akipatikana kwa njia anacharazwa, kwa sababu ni mtu mtukutu, mtu amekosa adabu. You cannot go there and represent your stomach and forget the people who voted for you.
Brenda, niko na hii feeling.
Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana?
Mimi nimekwambia kama kuna MP ataenda apitishe bili yoyote ambayo inaumiza mwananchi, mwananchi now take that position, make the ground very hostile for that person, that hata kukunywa maji kwa ground inakuwa ngumu.